Jina langu ni Janejelly James Mtate, ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini nayewakilisha wafanyakazi wote Tanzania, lakini ni mjumbe wa kamati ya kilimo.
Zake zile za mwezi zinapitia hazina. Kimsingi swala hili katika kipindi chote ambacho tumekuwa tumelifuatilia na ndani ya mwezi huu mmoja miwili ndio ambapo limefikia sehemu nzuri sana, kwa sababu hatua za mwisho ambazo tulizifanya, tulipewa kazi na Benki Kuu ya Tanzania kuandaa andiko ambalo lita justify, litaonesha ni kwa nini suala la kodi amini yale makato ya 2% linaathiri vyama hivi vya ushirika wa akiba na mikopo, lakini kama 2% ile itatolewa ni kwa namna gani ambavyo sasa fedha ile ambayo sasa itarudi kwenye mzunguko itakwenda kunufaisha
Sasa tumekuja huku kwa ajili ya ufungaji wa maonyesho haya ya ushirika, lakini kaona kwa sababu mi watu wangu wengi naowakilisha ni wafanyakazi, leo nijipe mimi muda wa kuzunguka kwenye mabanda kuangalia watumishi wanafanya nini. Na saa hizi niko kwenye banda la TIRA. TIRA walichonifurahisha wameanzisha bima ya kilimo. Na ukiangalia wakulima wengi tumekuwa tukipata hasara, labda yametokea tabia nchi, mafuriko, mfano mafuriko ya Rufiji, kuna wengi tulikuwa tumelima lakini hatuna bima. Kama ingekuwepo bima kama hii, wakulima wangelipwa, wangefidiwa, baadaye ya serikali ndio iangalie kufidia, wangefidiwa kwa zile bima na wakarudia kwenye kilimo tena.
chama chenyewe, mwanachama, lakini pamoja na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tuliwasilisha lile andiko na watu wa Benki Kuu wamelipokea na linafanyiwa kazi, na ilikuwa ni matumaini yetu kwamba ndani ya muda mfupi tutapata matokeo mazuri, kwa sababu Benki Kuu wanafanya zoezi hilo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ambako kimsingi ndiko ambako hazina iko pale.
Kwa hiyo mimi nachoenda kuwasisitiza wakulima, tunaenda na dunia hii, sisi sio kijiji. Kila kitu inabidi ukiwekee bima, lakini utashangaa tunaweza tukakimbia kuwekea bima magari, ndio bima tunazozijua, lakini hakuna mtu anasema ngoja niweke bima ya kilimo, ngoja niweke bima ya nyumba, ngoja niweke bima ya furniture zangu ndani.
Kwa hiyo tunaamini, nafikiri tuwe na subira kidogo, lakini katika hatua tulizofikia hili la 2% linaelekea mwishoni.
Lakini vyote hivyo vinaweza vikapata hasara ya kuungua, ya kufanya nini. Ngoja niweke bima ya afya ambayo sio ya kutegemea kwamba kwenye shirika la bima ya afya, lakini unaweza wewe ukajiwekea bima yako ya maisha.
Asante.
Hatufanyi hivyo. Bima za shule zipo, hatufanyi.
Makofi tena mengine kwake.
Lakini sasa hii ya kilimo ndo mmeenda kugusa batani kabisa, na inabidi muweke elimu ya kutosha sana kama TIRA, ili hii elimu iende kwa wakulima, wakulima wajue kwamba kuna bima, na mtakuwa mmesaidia ushirika, kwa sababu ushirika wanawekeza hela nyingi kwa wakulima.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo lipo swala lile la majibu utekelezaji wa yatokanayo na kongamano la mwaka 2023.
Leo hii serikali inatoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, mtu anaenda anaweka mbolea anafanya kila kitu, lakini inapita jua kali au mafuriko au moto unaingia kwenye shamba unaunguza.
Sote tunakubaliana kwamba yaende yawekwe kwenye mtiririko ule wa azimio, alafu utekelezaji wake.
Kwa mfano kama Manyoni, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia shamba lake la mikorosho limeungua la eka 40, lakini kama angekuwa na bima angeweza kuwa compensated na asisikie yale machungu anayosikia.
Kweli sio kweli? Sawa, azimio, utekelezaji wake. Tukienda hivyo itakuwa sawa au sio sawa? Haya basi, hilo ndio azimio la mkutano wetu wa leo.
Mimi ni washauri tu, mmeianzisha, lakini muifanyie elimu ya kutosha na advertising za kutosha.
Sasa utaratibu wa kupata ni kwamba irudi vile vile kwamba baada ya kuwa imemalizwa sasa, kazi ya TFC itayarudisha kwenye vyama.
Na bahati nzuri TIRA nimefanya na nyie kazi kwa karibu sana nikiwa mtumishi wa serikali.
Kwa hiyo sisi wanachama, sisi wanaushirika tutayapata kupitia kwenye vyama vyetu, lakini pia TCDC atayapata kwa utaratibu ule wa kawaida kwa taarifa kutoka TFC kwenda TCDC.
Huwa nawaamini nyie ni watu mnaofuata ushauri, mnaosikiliza mkishauriwa. Kwa hiyo ushauri muuchukue sana. Hii bima ya kilimo tuiwekee elimu sana ili waweze kuielewa wakulima. Na mimi nitakapopata mwanya wa kufanya semina na baadhi ya watumishi ambao wengine ni wakulima, nitawaalika mje kutoa elimu hii.
Naomba sasa nimkaribishe msemaji kutoka kwenye kamati iliyoandaa ili aseme neno kabla hatujamkaribisha mgeni wetu rasmi wa kufunga shughuli yetu.
Baada ya kusema hayo, niwatakie maadhimisho mema ya ushirika, niwatakie kazi njema.
Ushirika.
Hongereni sana kwa hiki mlichofanya. Haya yote tuliyokuwa tunasema ya bima za kilimo, ya TIRA kufanya vizuri, ni mambo yanayofanyika awamu ya sita chini ya Dr.
Maana hapa tunalalamikia sheria itungwe itungwe. Je, nani ataichangia kama sio mwanaushirika? Tukasema tupate wawakilishi ndani ya bunge, ndani ya halmashauri, na haya sio mawazo ya kamati, ni mawazo ya sisi sote kwamba tusemewe.
Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha ni mama mwenye maono, ameonyesha ni mama mwenye kuishi anayoyasema, na ameonyesha passion yake na utashi wake huko kwenye kilimo.
Kwa mfano niseme tu hata kwenye baraza la wilaya kuna vyama vya ushirika kuna ardhi wanadhulumiwa, lakini nani wa kuwasemea pale?
Leo hii utaona hata bajeti ya kilimo tangu ameingia, bajeti ya mwaka huu tumepitisha trilioni 1.2.
Hakuna mwakilishi. Na kama tunavyosema, kwa mfano kama sisi vyama vya kivuvi leo beach zimekuwa na thamani sana, lakini anayeziandaa zile beach ni halmashauri.
Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru wa nchi. Kuna kitu anachokitaka kwa wakulima, kuna kitu anachotaka tufike tufanye, nchi ijilishe yenyewe, nchi isupply chakula kwa majirani.
Sisi kama wavuvi tunakaa pale kwa muda mrefu, wakati mwingine hatumiliki ile ardhi, lakini inapimwa na mtu mwingine.
Wakulima sasa wasiwe wakulima wa mazoea, wawe wakulima.
Lakini nani angeisemea kama hatuna